Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja iliyopo mbele yetu. Awali ya yote kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya katika kuhangaika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Tuendelee kumwombea afya, umri, lakini uwezo zaidi wa kufanya kazi. Lakini pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, manaibu wa Katibu Mkuu na timu yake nzima ya wizarani kwa kazi kubwa wanayofanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza malengo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nataka kuanza kuzungumzia swala la muhimu sana ambalo lipo kwenye sheria ya manunuzi, yani Public Procurement Act. Sheria hii ya manunuzi inataka kwamba maafisa masuhuli wote watenge 30% ya manunuzi ya taasisi zao wanazozisimamia ziende kwenye makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sheria haijaishia hapo. Sheria kwenye chini ya kanuni zake kwenye kanuni ya 30C, kanuni ya 30C, 30C 2 inasema kwamba maafisa masuhuli watakaoshindwa kutekeleza sheria hii ya kutenga hii 30% watoe maelezo kwa nini wameshindwa kutekeleza. Lakini haishii hapo, inasema kwamba maafisa masuhuli ambao hawatosimamia sheria hii watapewa adhabu, watawajibishwa. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Waziri atueleze leo hii kwamba utekelezaji wa sheria hii uko vipi? Maafisa masuhuli wangapi wametoa maelezo na wangapi wamewajibishwa, na tupate ripoti ya utekelezaji wa sheria hii, kwa sababu sheria zimetungwa na Bunge, inabidi sheria zisimamiwe, na kanuni imeenda kukazia na kuweka msisitizo. Na hii ni sehemu ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuwasaidia wananchi wake, anatengeneza mazingira ya kuwawezesha, kila siku anazungumza. Sasa fursa kama hizi ambazo zimewekwa vizuri kwenye sheria, kwa nini hatusimamii utekelezaji wa sheria zetu ili tuweze kuwanufaisha wananchi wetu? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuzungumzia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia katika majukwaa tofauti tofauti, katika mikutano tofauti tofauti akisisitiza na akiweka mkazo kabisa, anataka wananchi waweze kutengenezewa mazingira mazuri ya kufanya biashara ili waweze kujitengenezea kipato. Na imefika hatua tulimsikia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara amesema kwamba Mheshimiwa Rais ametoa ruhusa ya msamaha wa kodi kwa biashara mpya, zile startup business, wa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka. Sasa tunataka kufahamu utekelezaji kwenye swala hili, kwa sababu msingi wa kulipa kodi ya mapato ni kufanya biashara na kupata faida. Ile faida ndio inatozwa kodi ya mapato. Sasa mtu anayeanza biashara anavyotaka kuanza ile biashara, kabla tu hajaanza biashara, anavyoambiwa, anapewa makadirio ya kodi, anaambiwa aanze kulipa kwanza robo ya kwanza ya yale makadirio kabla hata hajafanya biashara, atumie mtaji wake kulipa kodi. Msingi wa hiyo kodi unatokana na nini? Kwa sababu sheria inataka kodi ya mapato itokane na faida, na ndivyo sheria inavyosomeka leo hii. Kwa hiyo tunataka kufahamu, Mheshimiwa Rais anatengeneza mazingira mazuri sana ya kuwawezesha wananchi wake. Mbona hatuoni hapa sheria zikiletwa kwa ajili ya marekebisho?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi naomba nimpe taarifa mchangiaji Mheshimiwa Zainab Katimba kwamba sio tu kwamba huyo mfanya biashara anatakiwa akadiriwe hiyo kodi wakati anaanza, lakini pia atatakiwa kufanyiwa mahesabu na Wahasibu nao wanatakiwa awalipe kabla hajaanza hata hiyo biashara.
Mheshimiwa Katimba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa taarifa yake, naipokea. Kwa hiyo msingi wa haya maboresho yote ni kwamba tunataka tutengeneze mazingira rafiki na mepesi ya kufanya biashara ili watu wengi waweze kuingia katika mfumo rasmi, warasimishe zile biashara zao, tuongeze wigo wa walipa kodi, lakini tuongeze mapato ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nitaomba nisikie kutoka kwa upande wa waziri kwenye eneo hili wamejipanga vipi, kwa sababu hapa tayari ni tatizo. Lakini swala lingine ambalo nataka kuchangia Mheshimiwa Naibu Spika ni kuhusiana na mfumo wa usimamizi wa mali za serikali, yani GAMIS, Government Asset Management Information System. Mfumo huu na kwanza sheria ya manunuzi, yani Public Procurement Act, lakini Public Finance Act inaeleza bayana kabisa kwamba mlipaji mkuu wa serikali ndiye ambaye amepewa dhamana ya usimamizi wa mali zote za serikali, na utaratibu mzuri wa usimamizi wa mali za serikali umewekwa kwenye sheria hizi nilizotaja, lakini pia kwenye mwongozo ule wa Public Asset Management Guideline ya 2019. Mwongozo uko vizuri, lakini kwenye eneo moja la kuuza mali chakavu zile za serikali, mfumo wa kitehama upo, lakini mfumo ule bado haujaweza kusomana na mifumo mingine muhimu, kwa mfano mfumo wa malipo wa GPG. Lakini bado mfumo ule kuna masuhuli ambao hawajapewa access, hawawezi kuutumia. Kwa hiyo inapofika wakati wa mali chakavu za serikali inabidi ziuzwe, kuna hatua moja ambayo Paymaster General inabidi amwelekeze mhakiki aende akafanye verification ya zile mali kwamba ni chakavu, ili utaratibu wa kuziuza zile mali, wa kuzidispose uendelee. Sasa kwenye process hiyo ndo tayari kuna mkwamo, kwa sababu mfumo huu wa TEHAMA hauna teknolojia ya kuweza kufanya verification kwa kutumia TEHAMA. Yani tumeona hapa kwenye sisi tumeweza hapa bungeni tukiwa tuko kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo nje tumeweza kuona bwawa la Mwalimu Nyerere live, utafikiri sisi tupo huko site. Kwa nini? Kwa sababu tumetumia TEHAMA, ile teknolojia ya virtual reality. Kwa hiyo kuna TEHAMA imefikia katika hatua ambayo kuna vitu vingi vinaweza kufanyika bila kuhitaji mtu kuweza kufika yeye mwenyewe site. Kwa hiyo naomba waboreshe mfumo huu kwanza uweze kusomana na mifumo muhimu na hasa mfumo huu wa GPG, lakini waweze kutumia teknolojia hii kama za TEHAMA ili kuweza kurahisisha utaratibu wa verification, wa uhakiki wa zile mali, ili kuondoa mlundikano wa mali za serikali Tanzania nzima ambazo zinasubiri kuuzwa.
Asante kwa mchango mzuri.
Asante.
Mheshimiwa,
Baada ya mchango huo naomba kuunga mkono hoja.
kuna wageni waheshimiwa wabunge, wageni 30 wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo, viongozi wa chama na serikali kutoka mtaa wa Swaswa jijini Dodoma. Karibuni. Wageni Mheshimiwa Askofu Gwajima kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni wa Askofu Gwajima kutoka Dar es Salaam. Wageni 28 Mheshimiwa Faustin Ndugulile, wanafunzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere UVCCM kutoka Kigamboni mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni. Wageni 100 wa Mheshimiwa Rose Busiga, walimu na wanafunzi kutoka Blessed Babuba Secondary School kutoka jijini Dodoma. Karibuni. Wanafunzi 110 kutoka chama cha Scout tawi la shule ya awali ya msingi ya Greenbelt ya jijini Dar es Salaam. Karibuni. Mheshimiwa